Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho wanachoendelea kuweza kukifanya kwenye kikosi chao. Klabu ya soka Simba Sport Club imedhamiria dhahiri ya kwamba msimu huu wanakwenda kufanya maboresho makubwa pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba vikombe vinakuwa upande wao. Hayo yote yanakuja baada ya kuweza kufanyika mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia sasa hivi wameingia mpaka kwenye uongozi. Unaambiwa kuna mtu ameweza kuchukuliwa kutoka upande wa pili na kuweza kuwekwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ametoka wapi? Huyo utakwenda kujua hapa, na amekuja kwenye klabu ya soka ya Simba Sport Club kufanya nini? Ni jambo muhimu kabisa ambalo utapaswa kuweza kulijua, kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba mimi nimekusogezea hapa, utakwenda kujua kila kitu ambacho kimeweza kuendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo wenyewe wameweza kuweka bayana kabisa kwamba kile ambacho kipo na kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo mtu huyo unaambiwa anarudi kwa mara nyingine tena kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa kila kitu kinachoendelea, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, ukiweza kushuhudia mambo yakionekana kuwa ni mazito kwelikweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo kila mmoja amekuwa akiweza kuona mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hayo yote ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba msimu mpya wa mashindano ambao unakwenda kuanza unakuwa na ushindani mkubwa kabisa kwa kile ambacho kinachoendelea, ambapo inaelezwa kwamba mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo umeweza kufanya mabadiliko na kuna watu wengine wameweza kuongezwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo taarifa inaelezwa kwamba Simba imefanya mabadiliko kuanzia bodi na sasa inakuja katika eneo la usemaji, ambapo pia inaelezwa kwamba kuna mtu anashuka. Unaambiwa Simba imefanya mabadiliko makubwa ya bodi ya wakurugenzi baada ya mwekezaji Mo Dewji Mo kujiweka kando, huku akimteua Cletus Magori kuchukua nafasi hiyo, ili hali CEO wa zamani wa klabu hiyo Barbara Gonzalez akirejea klabuni. Mabadiliko hayo ambayo yametangazwa dakika chache zilizopita, Mo mbali na Magoli aliyewahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo na mshauri wa Mo Dewji ameteua sura mpya nne, huku watatu wakitoka bodi iliyopita. Wajumbe wapya wanne katika bodi hiyo ni pamoja na mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji aliyekuwa mwenyekiti wa zamani, Swedi Nkwabi aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu, Barbara Gonzalez na George Ruhango. Barbara alitangaza kujiuzuru Simba Disemba 2022, japo nafasi hiyo ya mtendaji mkuu aliiacha rasmi Januari 10, 2023 akiwa mmoja ya viongozi walioweka heshima klabuni hapo, hasa kwa mafanikio ya Simba ya kimataifa. Wengine ni Zuri Chando, wakati Rashidi Shangazi na Hussein Kita wakiendelea kwenye bodi hiyo. Kwenye uteuzi huo, jina kubwa lililoshtua lilikosekana ni Salim Muhene almaarufu kama Try Again aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo.
Taarifa hiyo haijaweka wazi sababu za kuondolewa kwa Try Again ambaye alikuwa mjumbe aliyedumu kwa muda mrefu kabla ya mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji, ambapo inaelezwa kwamba ameweza kuwekwa kando kwenye kikosi cha klabu ya soka hapa anazungumzia ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaonekana mpaka wakati huu. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba mabadiliko hayo huenda yakawa sambamba na nafasi ya usemaji, ambapo taarifa zilikuwa zikieleza kwamba Haji Sunday Manara huenda akawa ni moja kati ya surprise ambazo zitakazotokea hivi karibuni kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, licha kwamba inaelezwa kwamba kukanusha kwamba sio kweli, lakini unaambiwa taarifa za ndani zinaeleza hivyo kwamba Manara huenda muda wowote kuanzia sasa akatambulishwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kuwa kama msemaji wa klabu hiyo baada ya kuondoka kwenye kikosi hicho kwa maneno kwelikweli. Ilikuwa vuta ni kuvute iliyotokea kati yake yeye na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba. Hivyo basi huenda kile kinachosubiriwa kwa watu wengi ni kumuona Manara akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine, huku nafasi ya usemaji akiweza kuikalia yeye, huku ikielezwa kwamba Ahmed Ally huenda akapangiwa majukumu mengine tofauti ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona namna gani ambavyo kile kinachokwenda kutokea na ni yapi ambayo yanakwenda kujili katika hiki ambacho wengi wamekitizama na kukiona kwamba pengine sasa ni nafasi nyingine kabisa ya kuweza kuona namna gani mambo yanavyokwenda. Lakini katika taarifa nyingine, ambapo klabu ya soka ya Simba imeweza kumuaga moja kati ya nyota wake mkubwa ambaye alikuwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo taarifa inaeleza kwamba klabu ya Simba imemuaga rasmi aliyekuwa golikipa wake Ali Salim ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi cha msimu ujao. Ali Salim alijiunga na Simba Sport Club msimu wa mwaka 2020 2016 akitokea timu ya Makorora FC ya Tanga, ambapo kabla ya kujiunga na kikosi cha timu kubwa aliitumikia timu ya vijana wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kwa hiyo safari yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club imeifikia hapo kwa kile ambacho kimeonekana. Kwa hiyo mambo huenda ndio yakawa yamefikia hapo kwa upande wa Ali Salim Mtoro, lakini Simba yenyewe inasema kwamba itaendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mabadiliko zaidi kwenye kikosi chao. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.